السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيم. Ndugu zangu katika iman, shukurani zinamstahiki Allah tabaraka wa taala. Kadhalika namtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fa innana fi shahri Sha'ban, tupo katika mwezi wa Sha'ban, mwezi ambao mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikithirisha sana ibada ya kufunga. Kadhalika salaf wema waliotangulia walikuwa wakiyafanya matendo ya Ramadhan katika mwezi wa Shaaban. Yale matendo yote ambayo yanayokithirishwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan walikuwa wakiyafanya katika mwezi wa Shaabani kwa ajili ya kujiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Bali moja katika wema waliotangulia, Habib bin Thabit, alikuwa yeye ukiingia mwezi wa Shaaban anasema hadha shahrul qurra, huu ni mwezi wa wasomaji wa Qur'an. Kwa hiyo ni juu ya sisi Waislamu tunapouendea mwezi mtukufu wa Ramadhan lazima tufanye maandalizi ya ibada, ili hata inapoingia Ramadhan tunakuwa tumekwisha zoea. Ayuha nas, ndugu zangu katika iman, nafsi zetu hizi zimeshughulishwa na mambo mengi kiasi kwamba hata baadhi ya masahaba walikuwa wakihofia an-nifaq fi qulubihim, kuwa labda wana nifaq, unafiki katika mioyo yao, hali ya kuwa wao ni afdalun nas ba'da al-anbiya wal mursalin. Masahaba watukufu ni watu bora baada ya mitume alayhimus salam, baada ya manabii alayhimus salam, masahaba ni watukufu mno. Bali ahlus sunnah wal jamaa tunaitakidi kwamba masahaba walikuwa ni waadilifu na wala hatuwapunguzi hadhi yao kama wanavyofanya Shia Ar-Rafidha na wengineo katika ahlul batil. Lakini pamoja na imani walizokuwa nazo, kama imekuja katika Sahih Muslim min hadithi Handhala radiyallahu ta'ala anhu, Abi Rabi'i Handhala ni ahad kutabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sahaba huyu alikuwa akiandika wahai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiandika yale yaliyoteremka kwa Mtume Muhammad Qur'an.
Mtume aliwaainisha masahaba akiwepo Muawiya, Handhala, Ali na wengineo kwamba hawa ni watu maalumu wa kuandika wahai. Lakini alikutana na Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu ambaye ni afdhalu sahaba, sahaba aliye bora zaidi, aliyewatangulia wenzie Abu Bakar katika ilmu, katika kujitolea, katika uchamungu, alikuwa amewatangulia. Handhala akamwambia, ya Aba Bakar, nafaqa Handhala, ewe Abu Bakar, Handhala amekuwa mnafiq. Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu akashtuka, akaona inakuwaje sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anakaa na Mtume anasema amekuwa munafiq. Akamwambia kwa nini? Akasema naam, nakunu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fayudhakkiruna biljannati wan nar kaanna ra'ya al-ayn wa idha kharajna min 'indihi afasna al-azwaj wal awlad wa dhayi'at nasina kathira. Kwamba kwa nini siwe hivyo ewe Abu Bakar, sisi kila siku tupo mbele ya Mtume, anatukumbusha habari ya moto, anatukumbusha habari ya pepo, kama vile pepo na moto upo mbele yetu, lakini tukishaondoka sasa tunashughulishwa na mambo yetu mbalimbali, harakati nyingi, biashara na mambo mengineyo. Kwa hiyo hali hii ndiyo inayonihofisha. Abu Bakar akasema wallahi inna nalqa mithla dhalika, sisi sote tunakutana nayo hayo. Wakaenda kwa Rasul alayhi salatu wassalam kama ilivyothibiti katika Sahih Muslim. Handhala akamwambia hivyo hivyo, nafaka Handhala, ewe Mtume, Handhala amekuwa mnafiq. Mtume akamwambia kwa nini ewe Handhala? Akamwambia nakunu min indika ya Rasul, tunakuwa mbele yako, tudhakkiruna biljannati wan nar, unatukumbusha habari ya pepo na moto, tunakuwa kama vile tunauona, lakini tukitoka tunashughulishwa na mambo yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia lau tadumuna ala ma antum alayhi min indi lasafahatkum almalaika walakin ya Handhala sa'atan fasaa sa'atan fasaa, kwamba usijidhanie hivyo kwamba laiti nyinyi mngelikuwa kwamba kila siku mpo kama mpo na mimi, basi hata malaika wangekupatieni musafaha, wangekupeni mikono malaika katika njiani mnapotembea. Lakini ewe Handhala, wakati mwingine mpo pamoja na mimi, wakati mwingine mnashughulika na mambo ya kifamilia na mambo ya biashara, madam ni halali, kazi haina riba, haina kamari, haina ghish, mpo katika ibada. Kwa hiyo sa'atan fasaa sa'atan fasaa. Ayuha nnas, ndugu zangu katika iman, mausimul khair imetukabili, misimu hii ya khairi ipo mbele yetu. Tutumie fursa katika ibada kama vile tunavyotumia fursa katika mambo yetu mbalimbali. Leo wafanyabiashara wanaelewa misimu ya biashara zao, wakulima wanaelewa misimu ya kupanda mazao, ya kuandaa mashamba yao. Kwa nini sisi tusiharakie hii misimu ya khair ambayo Uislamu, Qur'ani imetaja, Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imetaja, na wema waliotangulia walikuwa wakipupia katika maneno mambo hayo. Ibadallah, jambo kubwa kuliko yote ni kuyafanya hayo tunayoyatarajia biidhnillah lillahi tabaraka wa taala, iwe ni kwa ajili yake yeye Allah. Tuzitakase nafsi zetu, lazima tuyafanye kwa ajili yake, kwa sababu hiyo ndiyo miongoni mwa masharti ya kukubaliwa matendo. Kwa nini tanbih hii ya ikhwata? Kwa sababu yawezekana na ni wengi walillahi alhamdu wanajitahidi katika kufanya kheri nyingi sana, lakini kheri hizo zinakosa thamani mbele ya Allah tabaraka wa taala kwa sababu hakuna ikhlas, hayafanyi kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Al-Imam Ibn Hazm anasema, yani al-ikhlas fi al-ibadat wal amal bimanzilati ar-ruh fi al-jasad. Ikhlas katika ibada, ikhlasi katika matendo mbalimbali tunayoyafanya, mfano wake Ni kama roho katika kiwiliwili, kwa sababu roho ikikosekana katika kiwiliwili, kile kiwiliwili inakuwa hakifanyi jambo lolote, hakitaharak, yani hakina uhai. Hivyo hivyo ibada zetu hizi haziwezi zikapata uhai kama sisi hatutokuwa tunafanya kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Bali hiyo ndio min shuruti qabuli al-amal, miongoni mwa masharti ya kukubaliwa matendo mema ni al-ikhlas, kufanya kwa ajili ya Allah, jambo la kwanza. Jambo la pili, mutaba'atu rasul, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hayo matendo, katika hizo ibada tunazozifanya. Lakini kinyume na hapo, ndugu zangu katika iman, yawezekana mtu akatumia nguvu kubwa, lakini jambo hilo halina malipo, kwa sababu hatuzitakase nafsi zetu kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah alazim li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أيها الناس عباد الله، يقول الإمام ابن القيم رحمه الله: إذا لم تخلص فلا تتعب. هذه مقولة مخيفة. Maneno haya yanaogopesha mno, kwamba anasema idha lam tukhlis, kama wewe haujafanya ikhlas, fala tataabu, usijitaabishe. Yani kwamba wewe haulipwi, kwa kuwa ikhlas ni kuitakasa ibada yako na kuisafisha ili ukubalike mbele ya Allah tabaraka wa taala. Yani matendo yote ambayo sisi tunayoyafanya lazima yawe kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Ndio maana akasema idha lam tukhlis fala tatab, kama wewe haujafanya ikhlas basi usitaabike, kwa kuwa wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ddin, na wala hamkuamrishwa nyinyi isipokuwa mumwabudu Allah tabaraka wa taala hali ya kumtakasia dini na kujiepusha na mambo yote ya ushirikina, kujiepusha na mambo ya ria, bali hunafa kwa kufata millatu Ibrahima hanifa. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan walam yakun minal mushrikin. Allah anasema Ibrahim alayhi salam alikuwa imaman ummatan qanitan, yani alikuwa yeye ni kiongozi tena aliyekuwa mnyenyekevu kabisa, bali yeye mwenye kufuata mila ya Uislamu, maelekezo ya Allah tabaraka wa taala. Walam yaku minal mushrikin, Nabillahi Ibrahim wala hakuwa ni mshirikina. Na sisi ndiyo tunatakikana tufuate mila ya Nabillahi Ibrahim. Matendo yetu yote thamani yake tuyaelekeze mbele ya Allah, ndiyo yatapata thamani. Ndugu zangu katika imani, Ramadhani inakuja mbele yetu. Watu wengi wana hirsi kubwa ya khairat, qiraatul Quran na kuwafuturisha waliofunga na kufanya mambo mengi kabisa, lakini bil asaf imekuwa ni kama muundo fulani wa fashion fulani, jambo ambalo linaondoa ikhlasi yako. Lakini tuharakie mambo hayo ya khairati, kwa sababu ni mausimu wa khairi. Kulinda sana sisi tusiende kinyume katika mambo ambayo hajatufundisha Allah wala hajatufundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu al-ikhlas ni tasfiyatul amal min kulli shawaib, yani ikhlas ni kuisafisha yale matendo kutokana na kila takataka. Silatullahi ghaliya ya ikhwata, bidhaa ya Allah ni ghali mno. Ala inna silatallahi ghaliya, ala inna silatallahi hiya aljanna. Bidhaa ya Allah ni kitu ghali, ambayo pepo ya Allah si jambo ambalo dogo, ni jambo kubwa na ni jambo lenye thamani. Kwa maana hiyo, haya matendo Bora ufanye jambo dogo lakini lina ikhlas kuliko kufanya jambo kubwa mno ambalo halina ikhlas. Ndugu zangu katika iman, yawezekana mtu akajiuliza kwamba mbona mimi nafanya mambo haya ni makubwa mno, lakini ile nafsi yako kwamba wewe ndiyo inafanya tarjama, inajijua zaidi kwamba je, mimi nafanya haya ni kwa ajili ya Allah au haya matendo ninafanya liyuqala, ili watu waseme. Imekuja katika sahihi al-Jami' hadithi iliyosahihisha Imam al-Albani min hadithi Abi Umama al-Bahili radiyallahu ta'ala anhu, jaa rajulun ila an-nabi sallallahu alayhi wasallam faqala ya rasul Allah ara'aita rajulan ghaza yaltamisu al-ajra wadh-dhikra ma lahu, kwamba unasemaje ewe Muhammad, mtu mmoja amekuja amepigana katika jihadi fi sabilillah, lakini anahitaji mambo mawili, anahitaji kupata ujira, lakini anahitaji pia watu waseme kwamba fulani ni shujaa. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikariri mara tatu, alisema huyo hana chochote, hana chochote, hana chochote. Kitu cha kwanza amehitaji ujira kwa Allah tabaraka wa taala, wajhu Allah. Lakini jambo la pili anahitaji watu wamtaje. Yani wewe unafanya kheri, lakini baadaye pia katika hiyo kheri unaiharibu pale unapotaka watu fulani wakutaje. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna Allaha la yaqbalu min al-amal illa ma kana khalisan wabtughiya bihi wajhuhu, kwamba sikilizeni, Allah tabaraka wa taala haikubali amali yoyote ile isipokuwa iwe ni khalis, imefanywa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala na kutaraji thawabu, kutaraji uso wa Allah tabaraka wa taala. Kwa maana hiyo, tunapoiendea miezi hii mitukufu, tujihakikishie kwamba tunazitakasa ibada zetu, tunatakasa matendo yetu, utoaji wetu iwe ni kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, bali ikiwezekana watu wasikufahamu, bali bora zaidi. Mmoja wema waliotangulia walikuja kufahamu kwamba yeye anawapa nafaka watu mbalimbali baada ya kufa. Baada ya kufa ndo watu wakasema, ah, kwani yule ndo alikuwa anatoa hii? Yani imepita miaka. Kwa nini? Walikuwa wanajua sisi tufanya kwa ajili ya Allah. Nas'al Allah tabaraka wa taala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم بلغنا رمضان. اللهم
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.